Mujibu wa mdhibiti ubora elimu wilayani Bukombe Suleiman Kuhanda, wakati akisoma risala kwa mgeni rasmi mkuu wa wilaya ya Bukombe Said Nkumba kwenye hafla fupi ya uwekaji jiwe la msingi na ufunguzi wa jengo hilo, amesema.
Aidha, napenda kutoa shukurani za dhati kwa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kutupatia kiasi cha fedha milioni 181,818,181 na senti 11 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya udhibiti ubora wa shule katika wilaya ya Bukombe. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mpaka leo tarehe 4 mwezi wa 6 2021, ujenzi wa ofisi ya udhibiti ubora wa shule umekamilika kwa asilimia 99.5. Shughuli ambayo
Shija Wambali ni mthibiti ubora wa elimu wa muda mrefu wilayani hapa, amepongeza na kuzungumzia kadhia waliokuwa nayo awali.
Kifupi, toka nimefika mimi hapa 2003, idara yetu tumekuwa tukifanya kazi katika mazingira magumu. Magumu kwa maana ya kutokuwa na ofisi, pamoja na kwamba halmashauri iliweza kutusaidia vyumba kadhaa, lakini
Nkumba akatumia fursa hiyo kukemea utoro mashuleni hasa kwa wanafunzi wa kike, imekuwa ni changamoto.
Tunaanza kuwa na mdondoko wa utoro kwenye maeneo yetu na hasa kwa wasichana. Hapa leo tunafunga shule, lakini mtaangalia takwimu zenu, tutakapokuwa tunafungua shule mtaona kuna baadhi ya wanafunzi tena hawarudi shuleni, na kama hatutakuwa na ufuatiliaji thabiti tunaweza tukajikuta wanafunzi ambao kwa kweli wanamaliza baada ya kuandikishwa wanakuwa wachache zaidi kuliko ambavyo tulivyokuwa tunatarajia wetu, ambao kwa kweli kwenye wilaya yetu ya Bukombe wanaendelea kutupa heshima. Ukienda pale kwenye kiwanda chetu cha asali unaona kazi nzuri ambayo imefanywa na mafundi wetu wanaotoka hapa hapa wilaya ya Bukombe. Kwa hiyo hizi ni kazi ambazo kwa kweli tutaendelea nazo na tutaendelea kutoa fursa kwa mafundi wetu, tutaendelea kutoa fursa kwa wajasiriamali wetu wa wilaya ya Bukombe ili waweze na wao kufaidi sasa kazi yao na taaluma yao ya ufundi.
Makunga Peter Makunga, Bukombe, Geita.